Karibu tena katika darasa langu la leo. Leo tutajifunza mbinu tano za kuweza kudhibiti magonjwa sugu. Mbinu tano zitakazokusaidia wewe kudhibiti magonjwa sugu. Mbinu tano zitakazokusaidia wewe kudhibiti magonjwa sugu. Hakikisha una subscribe katika akaunti yetu hii ya YouTube. Hapo mkono wa kulia kuna neno subscribe, hebu bonyeza neno subscribe ili uwe unapata mafunzo yetu kila siku. Lakini pia usisahau kutembelea katika mitandao ya kijamii Instagram, Facebook pamoja na Twitter. Facebook na Instagram huwa tuna mijadala ambayo huwa inaendelea kila siku. Kwa hiyo unaweza ukajifunza kwa namna moja au nyingine masomo mbalimbali ya sayansi ya mapishi. Nashukuru sana kuwa mdau wa sayansi ya mapishi. Basi leo tujifunze, tuangazie mbinu tano zitakazokusaidia wewe kudhibiti magonjwa ya lishe. Katika ufundishaji wangu nimekuwa nikifundisha watu maelfu na maelfu namna gani ambavyo tunaweza tukatumia chakula kudhibiti magonjwa ya lishe. Imekuwa ni napata changamoto za hapa na pale. Kwa hiyo hizi changamoto baada ya kuzipata nimeona nikufundishe namna gani ambavyo unaweza ukazitatua changamoto hizi ili uweze kuondokana na uzito mkubwa ulionao, kuondokana na kisukari kinachokutesa, kuondokana kuweza kudhibiti kansa inayoendelea kukutafuna, uweze kudhibiti tatizo la kusagika kwa magoti, tatizo la mvurugiko wa homoni, matatizo karibia yote hayo. Usipoweza kubadilisha mtizamo wako wa kufikiri, hauwezi hata siku moja ukala vizuri. Kwa hiyo tambua ya kwamba kuna matatizo mengine tunaweza tukayadhibiti endapo tukifundishana mbinu za kuweza kuepuka mtizamo hasi wa maisha ya kila siku. Basi karibu sana, naitwa Dr. Boaz Mkumbo. Leo mbinu ya kwanza, tafuta mtu wa kukuongoza katika zoezi lako, na huyu mtu awe na weledi mkubwa. Siku zote ukitaka mafanikio mazuri, mafanikio yenye uhakika, hakikisha unapata mtu atakaye kuongoza. Hata unapotaka kufanikiwa katika biashara, unatakiwa umtafute mtu ambaye atakushika mkono. Tafiti zinaonyesha kwamba mfanyabiashara ambaye anaongozwa na mtu, mjasiriamali ambaye anaongozwa na mtu, atafikia kwenye kilele cha mafanikio haraka kuliko yule ambaye anajiongoza yeye mwenyewe. Kwa hiyo unatakiwa umtafute mtu ambaye atakusaidia wewe kukumulikia kule mbele upaone ni mwanga na sio giza tena. Watu wengi huwa wanapoteza pesa nyingi sana kufanya maamuzi yasiyokuwa na msingi. Mfano juzi nilipata mgonjwa mmoja ambaye alikuja kwangu kiushauri. Amehangaika na uzito mkubwa kwa muda mrefu. Mpaka sasa imeshtukia amepata kisukari, amepata shinikizo la damu. Lakini aliponifungulia begi lake, alinionyesha kila aina ya dawa anazotumia. Na zile dawa zinamgharimu pesa nyingi, ni mamilioni ya pesa. Lakini ungekuwa na mtu mwenye weledi ambaye anaweza kukushauri kwamba wewe kwa hali yako hii unatakiwa utumie hivi vitu. Kuna vitu vingine unashawishika kununua kwa ajili ya kunusuru afya yako bila sababu ya msingi. Ni vitu ambavyo vinapoteza pesa yako. Lakini ungekuwa na mtu ambaye ana upeo na hilo jambo unalolifanya, unakuwa unamuuliza, hivi daktari wangu, hiki kitu ni kizuri naweza kukifanya? Hivi daktari wangu, nikitumia hiki hakiwezi kuathiri? Hivi daktari wangu, kuna mtu ananiambia hiki kitu kina...
Unatakiwa uwe na mtu anayekuongoza. Uache kuishi kwa upweke, hasa kwenye afya yako. Afya ni mtaji. Afya yako ikiwa ina mgogoro, afya yako ikiwa katika mgogoro, hauwezi ukafanya jambo lolote la kimahusiano, la kiroho, la kiuchumi. Kwa sababu gani? Afya yako itakuwa inafanya nini? Haiko vizuri, inatishia uhai wako. Kwa hiyo sasa lazima uwe na mtu ambaye anakuongoza ili uweze kufika salama kule unakoenda. Kwa hiyo siku ya leo unatakiwa ukae chini uangalie kama wewe unasumbuliwa na vidonda vya tumbo, kama wewe unasumbuliwa na kisukari, kama wewe unasumbuliwa na kansa, na utata wako labda ni kwenye vyakula gani ule, uishi kwa mtindo upi ambao huo mtindo unaweza kudhibiti yale maradhi. Sasa unatakiwa ukae uorodheshe aina mbalimbali ya madaktari ambao utawafikia, ambao unatambua ya kwamba nikikutana na huyu daktari kwa weledi wake alionao, nina uhakika atanivusha, kwa sababu ataniongoza na kunimulikia kule ambapo mimi naona giza. Kwa nini nasema hivi? Cha kwanza, kuna watu ambao wanatumia pesa nyingi kufanya kitu huku wakiwa wanakosea. Mfano, watu wengi wanasema, daktari, nimefanya programu yako kwa muda wa miezi 6, lakini sijaweza kupungua hata kidogo. Lakini ukimuuliza anafanyaje hiyo programu, unakuta anakosea ndani yake. Kwa hiyo unakuta amefanya miezi 6, amepoteza muda, amepoteza pesa. Lakini angekuwa na mtu ambaye anamsaidia kumumlikia, angetimiza malengo yake kwa wakati na pesa yake angeweza kuinusuru nyingi, angesevu pesa zake nyingi sana. Unaona eh? Kitu kingine ni kwamba inazuia wewe kupoteza hela pasipokuwa na sababu ya msingi, kununua nunua vitu vya pembeni bila kuwa na uelewa, kwa sababu wewe unapokuwa hauna uelewa ni virahisi sana kushawishika na mtu. Ni virahisi sana mtu kukushawishi na kununua vitu ambavyo havifai, hata havina umuhimu mkubwa katika safari hii ya kunusuru afya yako. Kwa hiyo kuwa na mtu atakaye kusaidia, kukumulikia na kukusaidia kukufikisha katika malengo unayoyataka kiafya. Mbinu ya pili, unatakiwa uweke malengo na namna ya kuyafikia malengo yako. Malengo yako ni kwamba mwaka labda 2019 unataka udhibiti ugonjwa wa kisukari. Sukari yako muda wote ukipima sukari yako ionekane iko nomo. Inawezekana, kwa sababu kuna maelfu, kuna mamilioni ya watu duniani wameweza kudhibiti ugonjwa wa kisukari kwa kutumia chakula. Kwa hiyo inawezekana kabisa. Kwa hiyo unatakiwa kwanza uwe na mtizamo chanya kwenye jambo ambalo unataka kulifikia mwaka 2019. Baada ya hapo unatakiwa uweke malengo na uweke mikakati yake. Malengo yako unataka kipimo kiwe kinasoma normal blood sugar muda wote. Malengo yako unataka siku moja uende kupima elements za kansa. Unaambia, I say kansa yako almost tunaona kama vile unaendelea vizuri sana. Amazing. Umeona eh? Unaenda kupima pressure yako, unaambia, I say pressure yako kama vile ya mtoto mdogo. Inaendelea vizuri sana. Kwa sababu gani? Unaweka malengo. Sasa unataka uweke na nini? Na mikakati. Malengo yako ni kutaka sukari isome vizuri, pressure isome vizuri, nguvu za kiume zirudi, ndoa yako imarike. Ndio malengo yako. Unataka upate mtoto, maumivu wakati wa hedhi yaondoke. Ndio malengo yako. Sasa yale malengo yako yanatakiwa yaendane na mikakati. Kwa hiyo unatakiwa ukae chini uweke mikakati. Mkakati wa kwanza, yule daktari uliyemchagua lazima umsikilize na umzingatie. Huo ndio mkakati wa kwanza. Kwa hiyo mkakati wa kwanza, ili uweze kufikia hayo malengo, unatakiwa yule daktari uliyemchagua, yule daktari uliyemlipa, unatakiwa umsikilize na umzingatie. Kwa sababu ukimpuuza hakuna maana ya kumchagua.
Umemchagua ili awe msimamizi wako mwaka 2019. Kwa hiyo hiyo ndio mikakati. Mkakati wa kwanza ni kumsikiliza daktari wako anayekuongoza. Na chochote unachokitekeleza kwa ajili ya afya yako lazima umshirikishe daktari wako. Usifanye kimya kimya. Daktari wako atakupa maoni pale ambapo upeo wako unakomea kuhusu afya yako, kwa sababu daktari ana uelewa mpana kuzidi wewe. Pale unaposhawishika kufanya vitu ambavyo hata havina maana yoyote ya msingi, daktari wako atakupa upeo katika hayo mazingira. Tunaelewana eh? Kwa hiyo ni mikakati aina mbili hapo. Mkakati mwingine unatakiwa useme kwamba nitaongeza maarifa. Unatakiwa uwe unasoma karibia kila kitu ambacho daktari wako anakwambia. Unasoma, unasoma. Jenga tabia ya kujisomea tatizo lako linalokusumbua kiafya. Unamkuta mtu ameugua kisukari miaka 20 lakini ana elimu ya kudokoa dokoa, hana elimu ya kina kuhusu ule ugonjwa. Yaani unatakiwa uwe na elimu pana. Kwa hiyo mimi nauma kisukari, unataka usome kitabu kile kikubwa mno, mimi nataka tu nipone kisukari. No, utapona vipi bila kuwa na maarifa? Kwa sababu unapokuwa na maarifa ya kutosha, kwa sababu daktari wako hautakuwa unatembea naye. Ukikutana na mtu anakurubuni, ukikutana na mtu ambaye anakuelimisha ambavyo sio, unamwambia no, stop. Hiki kitu kiko hivi, hiki kitu kiko hivi, niache ninavyotekeleza, nina uelewa wa kutosha. Kwa hiyo ndio maana tunasema ya kwamba investi muda wako kujifunza kuhusu ugonjwa wako. Kama wewe una matatizo ya akili, wekeza muda mwingi kujifunza kuhusu matatizo ya akili. Nilienda siku moja kufanya kazi Mirembe. Tulikuwa kama daktari wa mafunzo. Tulikaa kama miezi mitatu nadhani. Kitu kilichonishangaza Mirembe hospitali, wale wagonjwa wa akili wanauelewa mkubwa wa ugonjwa husika, hasa hata kwenye mtihani ukishindwa kujibu swali anakufundisha. Hiyo inamsaidia mgonjwa wa akili kutoacha kutumia dawa zake bila sababu za msingi, hata kama kuna mjinga anamshawishi aache. Tunaelewana? Hii ina maana ya kwamba wagonjwa wa akili wanatuzidi uweledi wa kuchimbua magonjwa yetu kama kisukari, presha, upungufu wa nguvu za kiume, ugumba. Kwa hiyo tunatakiwa tujisomee kuhusu magonjwa yetu yanayotusumbua, tuwe na uweledi mkubwa ili tusipotoke, ili tuweze kulitatua hilo swala. Umeelewa? Unapokuwa na ueledi mkubwa wa jambo fulani, utakuwa positive na kuhakikisha unaongeza kiwango cha ufikiri chanya. Yaani kiwango cha kufikiria kwamba hiki kitu kinawezekana. Mfano, wewe unajifikiria moyoni mwako sasa hivi, hivi mimi naweza kweli kudhibiti sukari? Ipo siku mimi nitapima sukari yangu hiyo iwe nasoma 4. Hivi mimi ipo siku nitapima presha yangu hiyo inasoma 120/80. Hayo ndo mambo ambayo unajiuliza leo hii. Lakini mimi Dr. Boaz ndo maana nakufundisha, kwa sababu mimi nina nuru, ninaona inawezekana. Kwa hiyo unapojisomea unabeba kichwa cha Dr. Boaz, unajivisha kichwa cha Dr. Boaz, mtizamo wa Dr. Boaz kwamba kumbe inawezekana. Mimi nafikiri kisukari kinaweza kudhibitika, pressure inaweza kudhibitika, cancer tunaweza tuka slow progression yake katika kiwango kikubwa, tunaweza tukarudisha nguvu za kiume, unaweza ukabeba ujauzito, unaweza kudhibiti uzito wako na ukapungua hata kilo 50. Kinachotakiwa ni commitment na mtizamo chanya. Kwa hiyo tunaposema unatakiwa uwekeze kwenye mkakati wa kupata maarifa, lengo letu tunataka uwe na uelewa mpana na uone ya kwamba utengeneze mtizamo chanya, inawezekana. Hebu sema inawezekana. Ugonjwa wowote sugu ulionao unaitwa sugu kwa sababu haujajua njia sahihi ipi ambayo unatakiwa kupita.
Kwa hauna haja ya kukata tamaa. Sio wakati wa kukata tamaa, ni wakati wa kuamka tena na kuanza kutekeleza upya. Hebu tekeleza mbinu hizi tano ambazo nakwambia. Mbinu ya tatu, jiulize, uko tayari kulipa gharama ili kuyafikia matunda unayoyataka? Unataka kudhibiti sukari yako ianze kusoma nomo kwenye mashine ya glucometer. Unataka kudhibiti shinikizo la damu, ukipima kwa kutumia BP mashine, BP mashine yenyewe istuke, he, huyu amerudi ujana. Unataka kurudisha nguvu za kiume, uwe maridadi na ndoa yako ipunguze misukosuko unayopitia sasa hivi. Unataka kuondoa maumivu yoyote wakati wa hedhi na urudishe mzunguko wako vizuri, ndoa yako iweze kutunikiwa mtoto. Yote hayo yanawezekana, lakini je, uko tayari kulipa gharama? Mimi nilikuwa na ndoto ya kuwafundisha watu kile ambacho kimenisaidia mimi kiafya. Niwafundishe watu athari za sukari. Kila unapoenda, acha nyama, acha mayai, acha nyama, acha mayai, acha vyakula vya mafuta. Hakuna mtu anayekemea unywaji wa juisi. Hakuna mtu anayekemea ulaji wa vyakula vya wanga na sukari kupindukia. Hakuna mtu anayesema kwamba ubwabwa unaweza ukaleta shinikizo la damu, unaweza ukakufanya ukawa mgumba. Ubwabwa unaweza ukakufanya ukapungukiwa nguvu za kiume. Hakuna anayefundisha hivyo vitu. Kwa ndoto yangu ilikuwa ni kusimamia hii hoja ili niweze kuifundisha jamii wa Tanzania waelewe athari ya vyakula vya wanga. Hiyo ndo ilikuwa ndoto yangu. Lakini nilijiuliza swali moja, niko tayari kulipa gharama? Nimelipa gharama kubwa sana. Nimetukanwa na watu wengi. Nimeambiwa akili zangu zimeniruka. Kila mtu amenirushia kila neno. Lakini niliamua kufanya nini? Kuzikabili hizo changamoto za kubezwa, za kutukanwa, za kusemwa vibaya, mpaka nikahakikisha ya kwamba nimewafikisha watu wengi ambao wanaweza kushuhudia kuhusu sayansi ya mapishi. Nililipa gharama. Kwa hiyo swala la kujiuliza, uko tayari kulipa gharama? Uko tayari kulipa gharama? Muda mwingine watu wengi wanapotoa shuhuda, mimi nimeenda kwa Dr. Boaz, nimesaidiwa, nimeweza kudhibiti ugonjwa wangu wa kisukari, mashine inasoma vizuri. Watu huwa wanadhani ni swala jepesi tu lile ninalolifanya. Silali, silali. Kila baada ya dakika moja natumiwa reading ya kisukari, natumiwa vyakula. Daktari, nimekula hivi, daktari, ni sukari yangu nimepima iko hivi, daktari, nimekula hivi, sukari yangu nimepimwa hivi. Na nina watu wengi mpaka usiku swala hilo nalishughulikia. Tunaelewana? Kwa hiyo jinsi nilivyo busy haiendani na kipato ninachokipata. Jinsi nilivyo busy haiendani na pesa ninayolipa. Kwa ukimuuliza yule aliyetekeleza akatimiza malengo yake ya kifedha, ukimuuliza umempa shilingi ngapi daktari, atashanga. Ndio maana watu wengi wanapotaka kujaribu kufanya kitu ninachokifanya huwa kinawawia ugumu, kwa sababu hawako tayari kulipa gharama. Niko hapa kukupigania wewe, nimelipa gharama na bado naendelea kulipa gharama. Je, wewe upo tayari kulipa gharama ili uweze kuondokana na kisukari? Upo tayari kulipa gharama ili uweze kudhibiti ugonjwa wako wa shinikizo la damu? Uko tayari kulipa gharama ili uweze kuondokana na maradhi yanayokusumbua uweze kubeba ujauzito? Uko tayari kulipa gharama ili uweze kuondokana na pumu ya kifua inayokubana kila siku? Swali la kujiuliza, uko tayari kulipa gharama nguvu za kiume zirudi, ndoa yako itoke kwenye mfarakano? Uko tayari kulipa gharama? Gharama ambazo utakazozilipa wewe unaotaka kuondokana na maradhi sugu ambayo yanakusumbua. Gharama ya kwanza, Uko tayari kuwapoteza marafiki zako? Kwa sababu magonjwa mengi ya lishe ni food related, yanasababishwa na vyakula. Na vyakula yanasababishwa na nini? Na makundi ya marafiki. Marafiki ndo wanatufundisha kunywa pombe. Marafiki ndo wanatufundisha kuambatana pamoja na kwenda kula vyakula ambavyo vinabomoa afya. Uko tayari kwenda kidogo tu kinyume na kundi la marafiki zako, wewe ukawa unajipongeza kwa vyakula vinavyojenga mwili. Yaani umepata shilingi milioni 5, unaenda kujipongeza kwa kula chakula kinachobomoa afya yako. How stupid you are. Pesa unaitafuta ya nini? Pesa unatakiwa uifurahie. Thamani ya pesa huwa inakuwa sifuri pale unapokuwa umelazwa kitandani umelala. Yaani unaweza kusema nenda kachukueni ile Range Rover ile, kaiuzeni milioni 5. Umeona eh? Kwa sababu uko kitandani hauna pesa ya kuweza kulipia matibabu. Daktari anataka kwenda kukata mguu. Mguu wote unaendelea kuliwa na ugonjwa wa kisukari. Uko kitandani, hela zimekosekana, nini cha kufanya? Utapiga simu, nyumba ya thamani kubwa inaweza ikawekwa rehani. Tunaelewana? Kwa hiyo kitu chochote ambacho umezaliwa ukakikuta duniani huwa kinabadilika, thamani yake inakuwa sifuri pale unapokuwa uko mgonjwa mahututi. Usijipongeze kwa vyakula vinavyobomoa afya yako. Uko tayari kulipa gharama? Utapoteza marafiki. Kuna rafiki yangu mmoja anaitwa Baraka, nilimsaidia akapungua uzito mkubwa sana. Alikuwa mlevi sana wa pombe na mlevi sana. Anasema mimi tangu nianze sayansi ya mapishi, marafiki zangu wote nimewapoteza. Uko tayari kuwapoteza marafiki zako? Wewe umenichagua mimi nikuongoze, lakini hauko tayari kuwapoteza marafiki zako. Unaweza usiwapoteze marafiki zako, lakini uko tayari kuwagomea marafiki zako kila wanachotaka kukushawishi kukwenda kinyume na matakwa ya daktari, matakwa ambayo umejiwekea ili uweze kufikia malengo mwaka 2019. Uko tayari? Huko ndiko kulipa gharama. Jiulize, uko tayari kulipa gharama? Tunaelewana? Kama uko tayari kulipa gharama, tunawenda kudhibiti ugonjwa wako ulionao mwaka 2019. Tunaenda kudhibiti ugonjwa wako na kuhakikishia. Mbinu ya 4, uwe tayari kufanya vitu ambavyo huvipendi kufanya maishani mwako. Ukitaka kufanikiwa, iwe kifedha, iwe kimahusiano, iwe kiroho, nakwambia siri kubwa katika maisha, fanya vitu ambavyo huvipendi. Ukitaka kupandishwa cheo utengeneze mshahara mnono. Huwa nawaambia kila siku marafiki zangu, mshahara mnono kwenye ajira unatengenezwa. Hauwezi tu ukalipwa milioni 10 mshahara wako haujakaa kwenye ajira muda mrefu. Mshahara mzuri mnono kwenye ajira unatengenezwa. Kwa hiyo sasa unatengenezwaje? Ukimkuta mtu analipwa milioni 4, ujue hata discipline kazini kwake ni kubwa. Ukikuta mshahara wake mtu milioni 5, hata discipline ya kazini kwake ni kubwa. Kwa hiyo swali la kujiuliza, uko tayari kulipa gharama? Uko tayari? Kama uko tayari kulipa gharama, je, uko tayari kufanya vitu ambavyo huvipendi? Mfano, hakuna mwajiriwa anayependa kuamka asubuhi kila siku na kuwahi kazini. Anafanya hivyo sio kwa kupenda. Hakuna managing director yeyote, hata awe tajiri wa namna gani, hata bilionea wa namna gani, anapenda kuwa busy muda wote kwenye kompyuta akiwa ana reply email. Kila muda anapokea email na kureply na kushughulikia mambo mbalimbali. Hakuna mtu anayependa hayo mambo. Kila mtu anapenda kurelax. Tunafanya hivyo vitu kwa kutopenda. Kwa hiyo kila mtu mwenye anayetaka mafanikio huwa anafanya vitu ambavyo havipendi. Tunaelewana? Hakuna mwanariadha ambaye Atafanikiwa kuwa wa kwanza kwenye riadha, halafu hapendi kufanya mazoezi. Yani hana mazoezi ya mara kwa mara. Anaamka saa 11 kufanya mazoezi, si kwa sababu anapenda kufanya mazoezi. Anafanya hivyo ili aweze kuwa wa kwanza katika mbio za mashindano ya kukimbia. Siku zote ukitaka kuwa kinara, unatakiwa ufanye vitu ambavyo huvipendi. Fanya vitu ambavyo huvipendi. Sasa leo tunaenda kufanya vitu ambavyo huvipendi. Cha kwanza kabisa, tutakuelekeza kuacha vyakula unavyovipenda na kula vyakula usivyovipenda. Kwa hiyo tunaenda kukuambia kwamba vyakula vya wanga vina uhusiano mkubwa na maradhi ulionayo. Vyakula vya sukari vina uhusiano mkubwa na maradhi ulionayo. Cocktail, milkshake, soda, ice cream, vyakula hivyo vitaanza kukaa mbali na wewe. Hutapenda mimi nikufanyie hivyo, lakini tutaenda kufanya vitu ambavyo hatuvipendi kwa malengo ya kutimiza ndoto zetu tulizojiwekea, malengo yetu tuliyojiwekea. Kwa hiyo hicho ndo kitu nitakwambia. Vyakula rafiki kuanzia leo ni mboga za majani, ni matunda, ni samaki, ni nyama. Haujazoea kuishi vile, lakini utatakiwa ufanye kwa sababu unataka kufikia malengo. Je, uko tayari kufanya vitu ambavyo huvipendi kufanya maishani mwako? Kama uko tayari kufanya vitu ambavyo huvipendi maishani mwako, ninakuhakikishia lazima tunaenda kufikia malengo. Mi huwa nawaambia watu kwamba huku tuna labda kwenye sayansi ya mapishi kuna mkate. Kwa hiyo mfano huwezi ukafananisha mkate wa almond na mkate wa ngano. Mkate wa ngano una ladha ya kipekee kabisa. Kwa hiyo wewe ukitaka kula mkate wa almonds ufanane na mkate wa ngano, utakuwa unakosea. Unatakiwa sasa uache kufanya vitu ambavyo unavipenda, tufanye vitu ambavyo huvipendi. Kwa hiyo unatakiwa ujenge mfumo mwingine kabisa. Ujenge mfumo, yani uharibu ule mfumo uliozoea, tuende kufanya vitu vingine. Halafu vile vitu tuende navyo, tuende navyo mpaka tutakapofikia malengo. Je, uko tayari kufanya vitu ambavyo huvipendi maishani mwako? Kama uko tayari kufanya hivyo vitu, tuliza moyo. Tunaenda kudhibiti kisukari, kansa, tunaenda kudhibiti upungufu wa nguvu za kiume. Nina uhakika unaenda kupungua na utabeba ujauzito. Hicho ndo kitu ambacho ninataka kukuhakikishia siku ya leo, kama tu usipokiuka hizi mbinu ambazo ninakupa. Mbinu ya tano, usitawaliwe na maneno ya watu. Ongozwa na maono yako tu. Usitawaliwe na watu. Mfano mimi, watu walinibeza, walinicheka, walinitukana, lakini hawakujua nini mimi ninachoona mbele. Kila binadamu amebeba maono. Kila binadamu amebeba nini? Maono. Kila binadamu yuko hapa duniani mpaka pale atakapotimiza malengo yake. Na siku zote malengo ambayo umekusudiwa kuyatimiza hapa duniani ni lile jambo ambalo kila kitu linakukereketa. Kama jambo linalokukereketa kila siku, hivi mimi kwa nini siwezi kudhibiti sukari yangu ikarudi nomo? Hivi kwa nini mimi pressure yangu kila siku inapanda? Hivi kwa nini mimi sipati mtoto? Hivi kwa nini mimi nguvu za kiume zimeniishia? Ninakwambia hivi, jambo lolote linalokukereketa, ninakuhakikishia lazima utalifanyia kazi na utalidhibiti. Usikate tamaa. Kuna mtu ambaye Mungu amekutengea, yule mtu atakuwa suluhisho kwako. Ninaomba liendelee kukukereketa. Ndio maana anasema usitawaliwe na maneno ya watu. Mimi sikutawaliwa na maneno ya watu, niliona mbali kule ambako yeye haoni, ambaye anataka kunivagaa. Kwa hiyo ile mikuki inayokuja, jifunze kuikwepa.
Jifunze kutoisikilizia, naomba uivumilie. Kuna mikuki mingine itakuchoma kabisa, itakugusa. Hebu usiwe mtu wa kubadilisha mwenendo wako mapema. Sasa hivi wewe ni mnene, una kilo nyingi, kila mtu anakunyoshea kidole. He, pungua na wewe, umezidi sana unene. Pungua na wewe, utapata magonjwa ya moyo. Unajua upungue, unajua utapata kansa. Kila maradhi. Ukisema tu miguu inauma ni kwa sababu ya uzito wako huo. Ukisema nguo zangu sipendezi kwa sababu ya hilo tumbo. Kila mtu ana kunyoshea kidole. Lakini cha kushangaza, utakapobadilisha mtizamo wako kwa kufata hizi mbinu tano, utaanza kupata mafanikio ndani ya miezi 3 mpaka 6. Baada ya kuanza kupata mafanikio, watu wale wale waliokuwa wataanza, umepungua sana. Hapo hapo ndo ukomee. Oh, umeharibikia sasa, hata nguo haikukai vizuri. Usiwasikilize watu. Kaa na mtu ambaye anakuongoza. Sikiliza mtu mmoja tu uliyemteua. Kama ni kwenye biashara, tafuta mtu mmoja uliyemteua. Kama ni kwenye masomo, tafuta mtu mmoja uliyemteua kukuongoza, kukumenta. Kama ni kwenye afya, tafuta daktari mmoja ambaye utamwamini na atakumenta kiafya mpaka ufikie malengo yako. Tafuta mtu mmoja wa kusikiliza, watu wengine wote wapuuze. Hapo ndipo utaweza kufikia malengo. Najua umejifunza mambo mengi. Naitwa Dr. Boaz Mkumbo. Unaweza ukatembelea katika mitandao yetu ya kijamii, Instagram pamoja na Facebook. Naitwa Dr. Boaz Mkumbo MD. Ukitembelea kule kuna majukwaa ya majadiliano, huwa natoa posti zangu, mafunzo mengi sana namna gani ambavyo unaweza ukala vizuri na ukaweza kudhibiti magonjwa bila kutumia mzizi wowote wala bila kutumia kidonge chochote. Hatumii mambo haya, tunakula vizuri. Tunajifunza namna gani jiko linaweza likabadilika kuwa tiba katika familia yako. Najua magonjwa mengi ya lishe ambayo yamevujisha, yamepasua uchumi wa familia yako. Leo huyu yuko amelazwa, kesho nani amelazwa, fulani amefariki. Ni kwa sababu ya magonjwa ya lishe. Hakikisha hapo kulia chini kuna rangi nyekundu. Bonyeza neno subscribe ili uwe wa kwanza kabisa kupokea video zetu kila siku tunapozipandisha hewani. Endelea kufuatilia masomo yangu kila siku nitakuwa nakuletea. Bonyeza neno subscribe.